Mahali penye tulikuwa tumefika katika somo letu, tulikuwa tumefika katika Mathayo 7, tukawa tumeanzia mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaongelelea kuhusu mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo yanafanyika katika dunia ambayo tunaishi. Na hii dunia si ati ni dunia imeanza sasa hivi, ni dunia ambayo ni ya miaka mingi zaidi ya maelezo. So nafurahia kwa sababu mahali penye tulikuwa tumefika kuhusu unabii wa Yesu Kristo au mambo ambayo Kristo mwenyewe alikuwa ameyatabiri. Ndio somo letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Tukawa tumefika mstari wa 14, nataka tuendelee na mstari wa 15. Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kristo watafiti wa vitabu wanasema ya kwamba Kristo alikuwa duniani miaka 2000 na iliyopita. Na katika hiyo miaka 2000 na iliyopita, hii ni unabii ambaye alikuwa ameongelelea kuhusu siku ambazo tuko nazo, siku za kisasa. Sitaki kusema zinazokuja ama zilizoko nyuma. Nataka kuongelelea mambo ambayo unayaona kwa sasa, mambo yenye yanafanyika kwa sasa. So Kristo alikuwa anaongelelea mambo ambayo tutayaona sisi wa Kristo ambayo tumeokoka, sisi wa Kristo ambao tunaishi sasa. Na akasema vizuri sana mstari wa 15, jihadharini. Akawa anawapa onyo, akapea watu onyo ya kwamba jihadharini. Kwa ajili ya nini tujihadhari? Kwa nini Kristo ambaye ni muunganishi wa mwanadamu na Mungu akawa anatupa adharisho? Kwa nini atupe adharisho? Kwa sababu alikuwa anajua yeye alikuwa pamoja na Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza ukiisoma, ukiruka uende mstari wa 14, anasema nayo neno akachukua mwili, roho ikavaa mwili, akakaa kwetu. Sasa haya mambo ambayo wewe unayaona leo hii, roho alikuwa ashayaona, Kristo alikuwa ashayaona. Ni mambo yenye ilikuwa katika program, lakini alikuja mapema atuadharishe, atuelekeze, atupe muonekano, atuonyeshe mambo ambayo yatakuja kufanyika. Shida ambayo nimegundua na nyinyi wa Kristo, hamsomi neno, hamsomi Biblia. Mnapenda Apostle Timothy akuja wasomee neno, lakini mngekuwa mnatenga muda wako wa kusoma neno, haungekuwa unahangaika na mambo yenye yanakuhangaisha, haungekuwa unasumbuka na ufalme, falme zinapopigana. Ni mambo ambayo imenenwa katika Biblia. So hapa akasema tujihadhari kwa ajili ya nini? Anasema watakuja wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu tena wakali. Sikia nikwambie kitu hapa, nikufungulie. Unaweza kuwa unatarajia mtu atokee huko akuje amevaa ngozi ya kondoo, ama akuje. Watu ambao wamevaa ngozi za kondoo ni mimi na wewe ambaye tuko katika kanisa. Tumekaa kanisani, tunatenda mambo katika kanisa. Sisi ni wahuduma. Na ukitaka kujua haya mambo, mkosee huyu mtu, mchokore tu kidogo, mchokore tu mahali padogo, finya tu patoni moja tu hivi, alafu uone sasa turukara yake, wanasemanga turukara. Uone sasa yeye mwenyewe halisi. Huyu mchungaji mchokore tu kidogo, mguse tu kidogo, we gusa tu kidogo hivi, alafu uone yeye ni mtu aina gani. Ndio utajua unabii huu ambaye Yesu alikuwa anaongelelea. Anasema hivi, ni mbwa mwitu wakali, atakurarua, atakowote, ataongea vile alikusaidia, ataongea kila kitu, na ni baba wako wa kiroho, ni mtu mwenye anakulisha vitu vya kiroho. Na mimi, Yesu alikuwa anauliza, au tini katika mibaruti, unaweza enda kutoa tini katika mibaruti? Ni jambo ambalo haliwezi wezekana. Sasa sisi wa Kristo tunataka kutoa mizabibu katika miiba. Tunafata watu ambao si sahihi, tunatembea na watu ambao si sahihi, budu katika makanisa ambayo si sahihi. Mimi hata kama ni vita, vita ndio vyakula vyangu. Anasema hivi mstari wa 17. Haya maneno si yangu, iko katika Mathayo 7. Wewe keti chini, soma haya maandiko usikie vile inavyosema. Anasema hivi, vivyo hivyo Kila mti mwema huzaa matunda mema. Usisumbuke kutaka kujua nani. Wewe angalia matendo yangu ninapo. Utakutana na mimi nimeweka ile tumbako ya mdomo. Ndio utaelewa matendo yangu. Utakutana na mimi niko na mke ambaye si mke wangu. Utasikia tu sifa zangu. Usisumbuke hata kuwatafuta. Anasema hivi, na mti mwovu huzaa na samahani, na vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema, na mti mwovu huzaa matunda maovu. Hakuna vile mtu atakuwa pretender mpaka kuchanganyisha macho. Kama una macho mazuri ya kiroho, utamwelewa huyo mtu vizuri kabisa. Uta understand mambo yake vizuri kabisa. Utakaa na yeye katika njia nzuri kabisa. Mstari wa 18, mti mwema hauwezi zaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mema au mazuri. Mungu wa amani awatende mema. Tutaendelea na hili somo na kukaribisha siku ya Jumapili katika ibada zetu. Namba yetu ya simu ndio hii hapa kwa skrini yako. Hii namba yenye unaona hapa, hii ni namba yetu ya simu. Piga simu.